Serikali ya Tanzania imesema inaendelea na mpango wake wa kurusha setilaiti yake ya kwanza, ikiwa ni kuendana na kasi kubwa ya mapinduzi katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye amebainisha hayo wakati wa kikao kazi cha viongozi wa wizara na taasisi zake ambacho kinafanyika jijini Arusha. Mbali na hilo, Waziri Nape amesema kikao kazi hicho kitajadili na kutazama gharama za mawasiliano nchini ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora.
Yako mambo makubwa sana. Wakati tunayaahidi bungeni, na katibu mkuu amekumbusha hapa, niambia waziri uliahidi bungeni. Nilipomaliza mwenyewe nilikuwa nasema he, mzigo mkubwa huu. Lakini nikiwaangalia nyuso zenu nina hakika tunaweza. Tutafanikiwa. Na mimi niwahakikishieni hakuna kitakachoshindikana. Mungu akitupa uhai, tukawa pamoja, tukashikamana, tutafanikiwa. Yako makubwa tumeahidi na dunia inatuangalia. Tumeahidi mwaka huu kurusha satellite ya Tanzania. Jambo kubwa. Kiliangalia kama ndoto, lakini tutakwenda. Tumeahidi mengi ambayo ninataka kuhakikishieni. Tukishikamana, tukapendana, tukaenda pamoja, inawezekana. Kwa hiyo tutaweka mipango ya namna ya kutekeleza mambo haya. Watanzania wanastahili huduma bora na rahisi zinazopatikana kila mahali za mawasiliano. Yako bado malalamiko ya gharama za huduma za mawasiliano. Ni wakati wetu kukaa na kutafakari namna bora, baada ya bunge na rais kufanya maamuzi kadhaa ambayo yanatupeleka kwenye kuangalia namna ambazo huduma hizi zitaboreka, lakini zitakuwa rahisi na zinazopatikana. Tunategemewa kutoka na majawabu hapa. Na kwa sababu wizara yetu ndiyo inayowezesha wizara zingine kufanya kazi, tunao mzigo mkubwa wa kuhakikisha kikao hichi baada ya siku zetu 4 hapa tunatoka na mambo ambayo yatakwenda kusaidia.
Kikao kazi hicho kinahudhuriwa na Naibu Waziri Mhandisi Kundo Mathew na Mohamed Hamis Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na viongozi kutoka Zanzibar, akiwemo Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Usafirishaji na Mawasiliano kutoka Zanzibar, Shomari Omar Shomari.
Ni kikao ambacho kinafanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya wizara pamoja na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2022 2023 na kujadili mipango ya wizara na taasisi zake kwa pamoja na kuweka mikakati ya utekelezaji ya majukumu hayo kwa pamoja. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha viongozi wenzangu na watumishi wote kuwa upendo, umoja na kujituma ni nguzo kwenye kutekeleza majukumu yetu. Hivyo basi tutumie nafasi zetu za mamlaka kuwaelekeza wasaidizi wetu kwa upendo ili kujenga utamaduni wa kufanya kazi kwa kujituma bila manunguniko. Tunaomba tufanye kazi kwa hiari, tusifanye kazi kwa kushirikishana. Maanake usitakiwe kusukumwa ili ufanye kazi, iwe ni hiari mwenyewe, uwe ni upendo ili uweze kufanya kazi.
Na katika mwaliko huu sisi ndugu zenu wa Zanzibar tutanufaika sana kwa kusoma hichi mnachokifanya na kuweza kukitransfer Zanzibar, namna gani tutafanya kama mnavyofanya nyinyi. Kwa hiyo kwa mashirikiano haya niendelee kupokea kutoka kwenu kwamba kama sisi ni watendaji tunawaahidi kwamba tutaimarisha na tutazidisha mahusiano haya na mashirikiano haya ili kwanza kuondosha zile kero ambazo zinasemwa kero za muungano, lakini kuimarisha muungano wetu.
Lakini pia tutakuwa na wasilisho lingine la mabadiliko ya sera ya TEHAMA ambayo pia itatolewa na Mohamed Mashaka. Na siku ya pili tutakuwa na mada ambayo inahusu maadili katika utumishi wa umma, itatolewa na Bibi Leila Mavika kutoka Ofisi ya Rais Utumishi. Lakini pia tutakuwa na mada ambayo inahusu utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka, itatolewa na Bwana Freeman Msiangi, Mkurugenzi Mkuu Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka.